Hai, tunakushukuru. Asante kutupa nafasi ya kukaa hekaluni mwako namna hii. Sawa sawa na Daudi anaposema kwenye Zaburi ile ya 27 ule mstari wa 4. Anasema ni neno moja nimechagua kukaa nyumbani mwa Bwana. Nikae nyumbani mwako, niuone uzuri wako. Na sisi tumekuja mahali hapa Yesu, tunataka kuona uzuri wako. Karibu katikati yetu, useme nasi, tuko tayari kusikia Kristo Yesu Mwokozi. Katika damu ya Yesu Kristo tunakukaribisha Mungu uliye hai. Amen.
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 Naomba uketi kidogo, halafu tupite kwenye neno la Mungu kwa dakika chache, halafu tupate muda wa kuomba. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Nataka nikupitishe kwenye neno la Mungu kwa dakika chache hapa, alafu tupate muda wa kuomba. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yeremia. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yeremia sura ile ya 29. Inawezekana kabisa ni mstari ambao umeuzoea, mstari ambao umeuzoea, lakini neno la Mungu halizoeleki, lina mafunuo mapya kila itwapo leo. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tusome pamoja kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 ule mstari wa 11 na wa 12. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari ule wa 11 na wa 12. Na mimi nasoma katika jina la Bwana. Amen. Nami nasoma katika jina la Bwana. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi 13, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amen.
Amen.
Amen. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Tunafahamu kabisa kwa uhakika kwamba mawazo ni kitu kilichojificha. Amen. Amen. Mawazo ni kitu kilichojificha, kiko ndani ya mtu mawazo, lakini kinaweza kudhibitika pale tu anapotekeleza kile alichokiwaza, ndipo tunapoweza kuona udhibitisho wa mawazo aliyokuwa nayo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Amen. Wewe ulipokuwa unaamka, inawezekana uliwaza kwamba leo nitakwenda kanisani. Kufika hapa ndio tunathibitisha ulichowaza, au wewe mwenyewe ndio unathibitisha ulichowaza, lakini mawazo hayaonekani. Mawazo ni ile hali isiyoonekana kabisa. Sasa kwenye huu mstari tuliousoma wa mtumishi wa Mungu Yeremia akizungumza, Mungu mwenyewe akizungumza kupitia kinywa cha Yeremia. Kwanza, jambo la kwanza analolisema hapa, anasema mawazo ninayowawazia ninayajua. Anayathibitisha mwenyewe kwamba yeye anajua mawazo anayotuwazia sisi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Anajua mawazo anayotuwazia sisi. Ni mawazo gani anayotuwazia? Ni mawazo gani anayotuwazia? Anasema ni mawazo ya amani. Ni mawazo ya amani, lakini si mawazo ya mabaya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Si mawazo ya mabaya anayotuwazia, ni mawazo ya mema, ni mawazo ya amani ndiyo anayotuwazia kwenye maisha ya kwetu. Na ninapofika hapa anasema haimsumbui Mungu wewe kujiwazia mabaya. Haimsumbui Mungu kabisa. Haisababishi Mungu yeye asikuwazie mazuri kwa sababu unajiwazia mabaya. Lakini haimsumbui Mungu mtu mwingine anakuwazia mabaya. Haimsumbui Mungu kabisa yeye kuendelea kukuwazia mabaya. Hivyo kumbe isikusumbue na wewe mtu yoyote akikuwazia mabaya. Maadamu Mungu anakuwazia mema, akuwazii mabaya, isikusumbue mwingine akikuwazia mabaya. Mungu asifiwe. Isikusumbue na inawezekana isiwe kitu cha kawaida, lakini kinaweza kisishangaze sana mtu wa karibu yako akakuwazia mabaya. Mtu wa karibu yako kabisa, tena saa nyingine unayemtegemea, saa nyingine unayemuona ndiye rafiki unayeweza kumshirikisha kila kitu kwenye maisha yako, lakini akakuwazia mabaya. Usishangae mke akamwazia mume wake mabaya, au mume akamwazia mume wake mabaya. Sio kitu cha ajabu sana. Lakini ninachotaka ukishike leo, nimesimama hapa kukuthibitishia ya kwamba haijalishi watu wanawaza nini, wanasema nini. Shika neno moja tu jioni ya leo ya kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo isikusumbue mtu mwingine ambaye hakupata nafasi wakati unaumbwa, hakupata nafasi ya kushiriki uumbaji wako, hakupata hiyo nafasi. Isikusumbue akikuwazia mabaya.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na ndio maana anasema kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 6, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6, kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 6 ule mstari wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6, Mathayo Mtakatifu sura ya 6 ule mstari wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 ule mstari wa 33 anasema hivi. Mathayo 6:33 anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimeanza kwa kusema Mungu anayajua mawazo anayokuwazia. Haimsumbui wewe unajiwazia nini? Haimsumbui. Lakini pia haimsumbui mtu mwingine anakuwazia kitu gani. Shika hiyo kitu. Amen. Lakini tunapokuja kwenye Mathayo 6:33, Mungu huyu huyu aliyesema kwenye kinywa cha Yeremia anasema utafuteni kwanza ufalme wa ufalme maana yake ni serikali. Serikali maana yake ni utawala. Sasa anaposema utafuteni kwanza ufalme wake, maana yake mkubali kuingia kwenye ufalme wake. Na sio tu kuingia, lakini mkubali kuongozwa kwenye huo ufalme. Amen. Mnafahamu kabisa kwamba Tanzania tuna serikali moja. Na kama tuna serikali moja, rais ni huyu, ni mmoja tu. Utake usitake, ndiye rais. Amen. Kwa hiyo lazima ukiwa Tanzania ukubali kuongozwa na rais mmoja. Hakuna namna nyingine. Sasa ukipindua upande wa pili, anaposema utafuteni kwanza ufalme wake, maana yake tafuteni kwanza serikali yake, ambayo ni serikali ya mbinguni, ndiyo serikali kuu kuliko serikali zingine zote duniani. Amen. Amen. Sasa anasema tafuteni kwanza ufalme wake, tafuteni kwanza ufalme wake. Maana yake tafuteni kwanza serikali yake. Unaitafutaje? Maana yake ukubali kuingia ndani ya hiyo serikali. Alafu ukikubali kuingia ndani ya hiyo serikali, la pili ukubali kuongozwa na walioko kwenye madaraka wakati huo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unajua kuwa na Yesu ni jambo moja, lakini kuongozwa na Yesu ni jambo la pili. Mungu asifiwe. Yaani mtu ni rahisi sana kuwa na Yesu, lakini usikubali akuongoze. Kwa nini? Kwa sababu unajua si kila mahali atakubali aende. Si kila mahali atakubali uende. Kwa hiyo unaweza ukakubali ukawa naye, lakini asikuongoze. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa hapa anasema utafuteni kwanza ufalme, lakini mkisha utafuta mkaupata, mwe mnajua mfalme, kwa sababu kuna ufalme na mfalme. Sasa hapa mfalme, mkisha ingia kwenye ufalme, mfalme anawawazia nini? Yaani ndani ya huo ufalme anawawazia nini? Tungeweza kusema katika hali ya kawaida, tukasema Mheshimiwa Rais wa Tanzania anatuwazia nini kama Watanzania? Amen. Na yeye angeweza kujitokeza akasema mawazo ninayowawazia mimi ni haya hapa. Amen. Sasa yeye hajatuambia hilo, lakini sisi tukirudi katika ulimwengu wa roho kwenye ufalme mwingine, yeye anatubainisha wazi wazi. Anasema mawazo ninayowazia ninayajua ni yapi? Ni mawazo ya kufanikiwa kwenu. Amen. Ni mawazo ya kuwapa raha 2022. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana tafuteni serikali yake, muingie huko ndani, alafu mkubali kuongozwa. Mungu asifiwe. Na ndio maana anasema ukishaingia kwa Yesu lazima ufuate protocol za Yesu. Amen. Yesu anasemaje? Mke ni mmoja. Alafu wewe unasemaje? Na mchepuko pembeni. Hakuna. Mungu asifiwe. Hakuna mke namna hiyo. Ukiingia kwenye hii serikali inasema mke mume. Haijalishi huko ndani unachukia, lakini kama umekubali kuingia kwenye hii serikali, kubali tu. Amen. Amen. Kuna wahubiri huko duniani wanajaribu kutetea kwamba nani alisema, nani alisema, nani aliandika Mkristo awe na mke mmoja. Unataka kutueleza tu kwamba hayo ndio matatizo yako.
Amina.
Mungu asifiwe. Lakini ni ustaarabu kuwa na mke mmoja. Kwa hiyo ukiingia kwenye hii serikali alafu ukasema niko tayari kuongozwa na hii serikali, uwe na hakika kuna vitu ambavyo lazima uvikubali kwa sababu ndivyo vilivyoko kwenye hiyo serikali.
Amen.
Ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Alafu mkishaingia anasemaje? Hivi vingine vyote mtazidishiwa. Okay, tutazidishiwa kutoka wapi? Inawezekana kwenye ufalme mwingine tulivikosa, lakini tukija kwenye ufalme wa Yesu Kristo aliye hai tunavipata. Ndio maana anasema utafuteni kwanza, kwa sababu ndani yake kuna vitu ambavyo mlivikosa mlipokuwa nje na huo ufalme. Kwa hiyo mkivitafuta mkaingia ndani, muwe na hakika mtavipata, kwa sababu mfalme wa huo ufalme hana hila. Mungu asifiwe. Mfalme wa huo ufalme hana hila.
Nisaidie kumwambia jirani yako, mfalme wa ufalme huu hana hila. Mungu asifiwe. Mungu wala hana fitina. Yes. Kwa hiyo ukiingia kwenye ufalme huu, ukiwa kwenye huu ufalme wakikwambia lione linajidai, ongeza kujidai. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa sababu haiwezekani wakakusema kama hawana cha kusema. Haiwezekani. Kwa sababu wamekipata, waongezee cha kusema. Yes.
Amen.
Kama ulikuwa unatembea namna hiyo, ongeza. Kwa nini? Kwa sababu wamesema unajidai. Haleluya. Na tulioko ndani ya huu ufalme, bahati nzuri iliyoko ni hii. Tulioko ndani ya huu ufalme, hakika hatuguswi ovyo ovyo. Haleluya. Hatuguswi ovyo ovyo. Na ndio maana nawaambiaga watu, nasema, unajua mimi nafanya kazi kwenye serikali iliyo juu ya serikali zote. Kwa hiyo usinione wa kawaida eti. Mimi nafanya serikali iliyoko serikali zote. Zote mimi niko juu. Kwa sababu mimi ajira yangu iko mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usishangae ukiona niko mahali alafu unauliza na haka kanafanya nini hapa? Ni kwa sababu niko serikali ya juu. Kwa hiyo serikali nyingine lazima itambue. Kwa sababu mimi niko serikali ya juu lazima itambue huyu ni boss yuko hapa. Tumwalike. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwanza tutafute ufalme wa Mungu. Alafu kwenye huo ufalme kuna haki. Kuna haki. Nje na ufalme mwingine, inawezekana ufalme mwingine usiwe na haki, lakini kwenye huo ufalme kuna haki. Lakini mfalme wa ufalme huu anatuwazia mema. Haleluya. Haleluya. Anatuwazia yaliyo mema, anatuwazia yaliyo mema. Angalia kitabu cha Isaya sura ile ya 65 mstari ule wa 22. Kitabu cha Isaya sura ile ya 65, Isaya 65 ule mstari, kama una Biblia kama ya kwangu unaweza ukafungua. Isaya 65, Isaya 65 mstari wa 22 tutasoma mpaka 23. Isaya 65 ule mstari wa 22 mpaka ule 23. Amen. Anasema hivi, 22 anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo nitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. 23. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haiwezekani tukafanya kazi alafu wakala wengine. Amen. Sisi mnafahamu kuna ule mchezo waliofahamu kufanya biashara watakuwa wanakubaliana na mimi. Sisi mnafahamu kuna ule mchezo wanaita chuma ulete.
Amina.
Sisi mnafahamu kuna huo mchezo kwenye biashara.
Amen.
Sasa sisi tulioko kwenye huu ufalme, wakizileta wakiwa na lengo la kuchukua, sisi tunachukua za kwao. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Ndio maana anasemaje? Angalia mstari wa 23 anasema hawatajitaabisha kwa kazi, hawatajitaabisha kwa kazi bure. Mungu asifiwe. Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Sasa tangu leo waambie wale wanaofanyaga mchezo wa chuma ulete, waite, waambie walete. Kwa nini? Kwa sababu wakitaka kuchukua, sisi tunachukua za kwao.
Amina.
Mungu asifiwe. Na uwe na hakika watakutangaza mchawi. Alafu wakija waambie ndio, mimi ndio Concord. Mungu asifiwe. Sasa hapa Mungu anasema, mawazo nayowazia ni haya hapa, hamtajitaabisha kwa kazi bure, hamtajitaabisha kwa kazi bure. Lakini wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa. Amen. Sisi ni uzao wa walio Kama ni uzao wa waliobarikiwa, uwe na hakika baraka kwetu ni lazima.
barikiwa. Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Baraka kwetu ni lazima. Na ndio maana nikasema 2022 kaa mkao wa baraka.
Amen.
Asifiwe. Kaa mkao wa baraka, na chochote unachoanzisha 2022 lazima kitoboze.
Amen.
Hakuna mtu anaruhusiwa kukaa kwenye njia zetu. Na atakayekaa hawa ana hakika hajipendi. Yaani atakayekaa hawa ana hakika hajipendi.
Amen.
Kwa sababu hicho kigereza kitakachompitia atajuta kwa nini alikaa kwenye njia za kwetu. Kwa sababu huu ni mwaka mwingine. Haleluya. Haleluya.
Hatutajenga wakae wengine. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Usistaafu ndio ujenge. Jenga sasa ili ukae. Yaani una miaka 60 ndio unaanza kujenga. Watakaa wengine. Jenga sasa.
Amen.
Backlight, umenisikia? Yaani sio kusubiri. Unajua kuna vitu vingine vinashangaza. Kwamba mtu anastaafu miaka 60 ndio ananunua gari. Macho yenyewe haoni, anatafuta wa kumuendesha. Nani anafaidi? Anayeendesha aliyenunua?
Anaendesha.
Yes, lazima hivi vitu upigie mahesabu tu. Lazima upigie mahesabu. Na ndio maana wengine tunanunua mapema. Bado tuna nguvu, tuzifurahie wenyewe. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia watu wa Dodoma, nikamwambia acheni ushamba. Mbinguni hakuna barabara. Unajua kuna majitu mengine yanajifariji. Eti mimi nitaendeshaga mbinguni. Aliyekwambia kuna barabara ni nani? Usipoendesha hapa imekwisha, imetoka hiyo. Ndio maana anasema hapa, anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure. Lakini ule mstari wa 22 anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine.
Mwingine.
Si unajua kujenga alafu anakaa mtu mwingine. Kuna mtu mwingine amemaliza nyumba yake, anapelekwa akiwa marehemu kwamba jamani tukamwagie tu kwenye nyumba yake. Si ushawahi kugundua hiyo kitu?
Amina.
Kwamba jamani tukamwagie kwenye nyumba yake. Sasa hapa anasema hawatajenga wakakaa watu wengine. Hamaanishi kwamba watu wengine kwa maana ya kwamba hawaruhusiwi. Yani kwa maana wewe usipate nafasi ya kukaa. Kwamba umejenga alafu anakuja kukaa watu wengine. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ndio maana anasema hapa, anasema watajenga hawatakaa watu wengine ndani yake. Watapanda hawatapanda akala mtu mwingine. Kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mzuri sana. Amen. Mungu ni mzuri mno. Haleluya. Mungu ni mzuri, na ukishajua kwamba Mungu ni mzuri, unakaa mkao wa Mungu. Amen. Unakaa mkao wa Mungu, maana yake utishiwi na mtu yoyote. Ukisimama mahali una uhakika. Nilishawahi kuambia, nakwambia ukikaa kwenye kiti unakaa kwa matako mawili. Ukai na tako moja, unakaa kwa matako mawili, yote yamekaa hapo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kiongozi yoyote anayekaa kwenye kiti akakaa tako moja ni rahisi kumtoa. Lakini ukikaa kwa matako mawili haiwezekani kumuondoa. Mungu asifiwe. Kwenye familia yako kaa kwa matako mawili. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kaa kwa matako huko kwenye ndoa, kaa kwa matako mawili. Haijalishi kuna mtu mwingine anachochea chochea huko, anamwambia nimekaa vizuri. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Haijalishi upepo wa mwisho unapita, na nasema nimekaa kwa matako mawili.
Amen.
Sasa ukikaa hivi, uwe na hakika watakuteleza kidogo tu, huyo umetoka. Lakini umekaa kisawasawa, wakitikisa utikisiki. Wanasema limekaa vizuri hili. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Nataka niende mbele za Mungu kwa uzuri. Yeye ni mzuri. Amen. Isikusumbue wengine wanakuwazia nini. Isikusumbue wengine wanasema nini. Songa mbele kwa Bwana. Amen. Hayo yani ikitokea ukasikia unasemwa, ujue tu kuna wamepata cha kusema kwao. Kwa sababu kama hawana cha kusema watasema nini? Hawawezi kusema. Kwa hiyo wamepata cha kusema. Sasa ili waendelee kusema, waongezee kingine. Amen. So unajua kuna zile tabia ukinunua kiwanja wanasema, si ndio? Sasa jamani, yule jamaa kanunua ka kiwanja. Sasa ukisikia wameanza kusema, unatafuta mada ya pili. Wakati wanajadili kwenye kiwanja, unapiga mzinga. Wakiama huku wakaja kwenye mzinga, sasa huyu jamaa huyu, unajua alikuwa amepewa pesa za kanisani, amepiga pesa za kanisani. Wakiwa wanajadili hapo hapo, unamaliza boma. Alafu wanakuja kwenye boma, hawajamaliza kwenye boma, umemaliza msauzi huko hapo juu. Alafu unawaambia endeleeni tu, nyie mtabaki mnazungumza. Alafu mimi napanda ngazi moja baada ya nyingine.
Ya nyingine.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alafu siku wakipigwa mvua hawana pa kujificha, unawaambia karibuni ndani. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Yes. Na ndio maana Daudi anasema ni sifi. Zaburi ya 111 anasema sifi. Wewe na hakika alisikia kuna watu wana minong'ono, anakufa lini, anakufa lini. Na ndio maana Tanzania sasa hivi tuna magrupu hayo mawili. Tanzania tuna magrupu, tuna Watanzania magrupu mawili.
Mawili.
Tuna Watanzania wa kwanza ambao wamechanja. Waliochanja wanawachungulia ambao hawajachanja wanaugua lini. Grupu la pili tuna wale ambao hawajachanjwa na wao wanawachungulia waliochanja wanakufa lini.
Kwa hiyo magrupu yote mawili yako Tanzania hii moja, lakini sisi tunajibu moja wapo, haijalishi tumechanja hatujachanja, hatufi. Haleluya!
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Usiniulize kama nimechanja au sijachanja. Usiniulize hilo swali.
Mimi sijachanja.
Usiniulize hilo swali. Lakini ninachosema kuna hayo magrupu, lakini katikati ya hayo magrupu tunaungana na Daudi anaposema sitakufa bali nitaishi. Kwa nini niishi? Niyasimulie matendo ya Bwana. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Yesu. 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 Nakupenda. Yesu Kristo Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako Yesu. Hakika wewe unatupa raha katikati ya maisha yako yetu. Ninakutukuza, ninakuhimidi katika damu ya Yesu Kristo. Watoto wako tumekusogelea jioni ya leo, Jumatano ya leo, katika damu ya Yesu Kristo. Lakini sio kwamba tumekusogelea sisi tu, tumekusogelea wengine wote ambao wamekuwa tayari kufuatilia kipindi hiki kutoka mikoa tofauti tofauti, kutoka sehemu tofauti tofauti duniani, wakiwa wanatufuatilia kutokea katika eneo hili la Kigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeungana nao Bwana, tumeungana nao Yesu, tumeungana nao Mwokozi kwa damu ya Yesu Kristo. Unapobariki sisi tulioko hapa, unabariki na wanaotufuatilia kupitia YouTube, unawabariki Bwana. Unapoingia katikati ya maisha ya kwetu na unapoturuhusu kuingia kwenye serikali ya kwako Kristo Yesu, na wao pia Kristo Mwokozi uwafanye kuingia kwenye serikali yako, ambayo ndani ya serikali yako kuna haki, ndani ya serikali yako kuna baraka, ndani ya serikali yako Yesu Kristo hakuna aliyetasa ndani ya serikali yako. Ndani ya serikali yako Yesu Kristo hakuna aliyenyimwa haki yake. Haki zote zinapatikana, na hiyo ndiyo serikali kuliko serikali zote. Kwa damu ya Yesu Kristo, watoto wako Yesu, tumesogea jioni ya leo, tumesogea jioni ya leo, tumesogea jioni ya leo. Karibu pamoja nasi, karibu pamoja nasi, usituache mahali popote. Huu ni mwaka mpya Bwana, mioyo yetu ina shauku, ina shauku ya kutembea pamoja na wewe, sio tu kutembea, lakini kuongozwa pamoja na wewe. Utuongoze, ongoza maisha yetu, ongoza hatua yetu, hatua kwa hatua, upate kutuongoza Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Na nchi yetu ya Tanzania, Kristo Yesu, tunaileta mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu upate kuiongoza, maana wewe ndio serikali kuu kwa damu ya Yesu Kristo. Ongoza nchi yetu ya Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo. Maroho yote ya magonjwa, tena yale magonjwa yenye ufilisi, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu umesema katika Isaya 65 ule mstari wa 23 ya kwamba hatutajitaabisha bure, hatutajitaabisha bure, hatutajitaabisha bure. Na sisi hatuko tayari kutaabika tu, hatuko tayari kufanya kazi wale watu wengine. Tunatamani matunda ya mikono yetu tupate kutumia wenyewe, tupate kutumia wenyewe kwa damu ya Yesu Kristo, Damu ya Yesu Kristo, nguvu za kwako Kristo Yesu ambazo zinatuatamia, ambazo ziko katikati yetu, Kristo Yesu Mwokozi, katika damu ya Yesu Kristo ziendelee kutufunika na kutufungua kutoka vifungo tofauti tofauti kwa damu ya Yesu Kristo. Utupe moyo wa ibada, utupe moyo wa ibada ili sisi tukuabudu kila itwapo leo, na sisi tukae mbele za kwako sawasawa na Daudi anaposema kwenye Zaburi ya 27 ule mstari wa 4, anasema neno moja nimechagua kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nami natamani Yesu nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo niuone uzuri wako, ni utafakari uzuri wako. Mwaka 2022 umeniambia ni mwaka wa raha, umeniambia ni mwaka wa raha, umenisomesha kupitia kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 4 ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nanyi nami nitawapa raha. Yesu, utupe raha mwaka 22, utupe raha Kristo, utupe raha kwenye kazi zetu, utupe raha kwenye familia zetu, utupe raha Kristo kwenye nchi yetu, utupe raha Kristo kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asiwepo yeyote wa kukaa kwenye njia zetu, asiwepo yeyote wa kukaa kwenye njia zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za kwako Kristo Yesu zikae nasi, usituache mahali popote. Umetuahidi kwenye Mathayo Mtakatifu ya kwamba utakaa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa damu ya Yesu Kristo, karibu pamoja nasi, kwa sababu wastahili, kwa sababu wastahili. Umetuhakikishia unatuwazia mema, umetuhakikishia ya kwamba wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Umetuhakikishia Bwana, na nina hakika unatuwazia mema. Haikusumbui wengine wanatuwazia nini, lakini wewe Mungu unatuwazia mema. Heshima na utukufu ni za kwako, hatugusi hata kidogo, kwa sababu hatustahili. Zikurejeshee Mungu wa mbingu na nchi, katika damu ya Yesu Kristo. Amen.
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 Amen.